Kajala, naomba niongee hivi. Kweli mapenzi yana nguvu, inategemea nguvu hiyo yuko mahali gani. Lakini kama kipindi kile mlitusimulia kuhusu matatizo yenu na Harmonize, kama ni kweli, una roho ngumu. Labda iwe mlikuwa mnafanya tu nini wanasema wenyewe zile shofu zenu mnasema nini trending. Lakini kama kweli mlikuwa serious, Harmonize alikuwa na mahusiano na mtoto wako, na wewe sasa hivi umeamua kurudi eti kwa sababu mapenzi yana nguvu. Nikija kuangalia unakaa pamoja na Mwijaku, maneno aliyokuwa anaongea Mwijaku kipindi kile ni maneno ya fedhea, maneno ambayo kwa mwanamke anayejielewa huwezi kukaa naye mahali sehemu moja. Hivi umepataje nguvu ya kurudi kwa Harmonize? Kama mtu aliweza kuwa na mahusiano na mtoto wako, na mimi binafsi, yani mimi mwenyewe moyo wangu sijui kila mtu alivyolelewa, lakini binafsi mimi siwezi. Yaani mapenzi yawe na nguvu asilimia gani, mwanaume nitakaye kuwa naye mimi akamtembea na mtoto wangu mimi siwezi kuwa naye kabisa karibu. Yaani hiyo ni adui yangu maisha. Sikwambii awe adui yako, najizungumzia mimi binafsi, moyo wangu unavyosema. Ulikuwa unalia hapa, ukatafuta watu wa saikolojia kuangalia si una shida gani, kwamba umechanganyikiwa kuhusu Harmonize. Harmonize bado ni kijana. Harmonize bado ni kijana Kajala, lazima urudi kwa awamu nyingine kulia tena, na kama hutorudi utavumilia majuto nje ya kamera, kwa sababu huyo anahitaji kuwa na familia yake. Wewe umri umeenda, hawezi kusema eti anataka kuzaa na wewe tena. Lazima atakapotulia anataka familia yake, anatafuta mwana binti mdogo wa kuishi naye kwa ajili ya kutengeneza familia. Kuachwa hapo ni lazima.